Mambo vipi?
Poa kabisa.
Fresh. Happy New Year.
Happy New Year kwako pia.
Nashukuru. Oh, tuliona watu wengi wanaopokea mwaka mpya, wengine walikuwa wamesafiri sehemu mbalimbali. Unajua mwishoni mwa mwaka kuna vitu ambavyo waga tunavifanya kwa ajili ya kupata mapumziko na kupokea mwaka mwingine. Kitu gani ambacho ulikifanya kupokea mwaka 2023?
Mwaka 2023 nashukuru Mungu nimepokelea nikiwa Mwanza hapa hapa na nilikuwa zangu ibadani.
Ya, ibadani.
Yeah.
Okay, unasali kanisa gani wewe?
Nasali Roma.
Unasali Roma. Ah, hongera sana.
Asante.
Labda kwa mtu asiyekufahamu, ungetuambia kwa majina yako.
Okay. Jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu naitwa Josephine Dickson, lakini wengi wananiita kama Queen Jojovani Young Chui.
Wanakuita au wewe mwenyewe ndio alikupa nani hilo jina?
Jina la Queen Jojovani nilipewa na designer wangu mmoja anaitwa Mbande, yupo Morogoro.
Okay.
Lakini Young Chui lilitokana tu na mambo mbalimbali, yani kuna baadhi ya watu walikuwa kwa sababu ya Rayvanny wakaongezea kuniita Young Chui.
Kwani kwa sababu ya leo, yani sijajua hiyo connection ilikujaje?
Yaani jina langu ni Queen Jojovani. Sasa walivyoona ile Vani wakaamua niite Young Chui.
Oh. Young Chui.
Yes.
Ah, okay. Kuna vitu ambavyo waga vinampushi mtu, unanielewa, mpaka kufanya kitu fulani.
Ndio.
Unanielewa, kuna kitu ambacho waga kina inspire mtu. Kwako wewe kuingia kwenye urembo, kwenye umisi, ni nani ambaye alikupush au alikufanya ukaingia kwenye hiyo career yako?
Nakumbuka alikuwa ni dada yangu ambaye yeye aliniomba tu nimsindikize kufanya mazoezi. Alikuwa anafanya mazoezi ya modeling, akaomba ni muescort kwenye mazoezi.
Okay.
Nilipofika pale nikutana na trainer ambaye alivyoniona tu, anaitwa Lilian Mtaita, akaniambia una deserve kuwa model, kwa nini usifanye modeling? Ndio hapo ambapo yeye ndio alianza kunifanya mimi nikaanza kuipenda modeling, ndio akaanza kunifundisha mambo yote kuhusu modeling na masuala ya mitindo.
Okay. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni 2019.
2019. Ah, zamani. Ulikuwa na umri gani wakati huo?
Nilikuwa na miaka 19.
Okay. Na ulikuwa shule au?
Nilikuwa nipo shule.
Of course ilikuwa ni sekondari eh?
Ilikuwa ni advance if I'm not mistaken. Yes, advance.
Kwa hiyo toka hapo ukazamia moja kwa moja huku.
Yes, nikaingia moja kwa moja.
Zilikuwa ni ndoto zako kufanya hizi harakati?
Nilikuwa napenda tu watu wanavyofanya, lakini nilikuwa sina ile motisha ya kusema na mimi niingie. Ila nilikuwa nikiangalia watu wanavyofanya na enjoy.
Okay. Sawa. Na uko karibu na wazazi wako, wana support kitu ambacho unakifanya?
Yes, wana support kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu kwenye modeling kuna event ambazo mtu unaenda kwa muda ambao ni usiku. Babangu na mamangu wananiruhusu naenda. Muda mwingine yani wao ndio wanatuma mtu akuniescort mimi mpaka nifike huko na kurudi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wazazi ambao hawaamini sana kwenye hizo mambo, unajua. Sometimes akiona mtoto wake ni miss, kwa sababu tumekuwa tumeona mifano ya watu ambao wametangulia kwenye game, unajua mwisho wa siku kuna mambo fulani ambayo yanatokea. Kuna baadhi ya watu wanaona kama hayana maadili na vitu kama hivyo, au sio bana? Labda kwako wewe unawaaminisha vipi watu kama hao wanaokuangalia sasa hivi hapo wewe ushakuwa pale mbele kwamba kule jamani kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi?
Mimi napenda kumwambia mtu hivi, kama mtu ana tabia za uhuni au ni muhuni, ni nature yake tu.
Okay.
Lakini kalama au talent aliyokuwa nayo haiwezi ikamfanya yeye awe muhuni. Mimi wazazi wangu ni mashahidi. Tangu nimeanza hiyo fashion mpaka leo hii hamna kitu ambacho haishai kusikia ambacho nimekifanya cha kiuni wala nini. Na ndio maana mpaka leo wananisupport kwa kile ninachokifanya.
Okay.
Yes.
Taji gani la kwanza ambalo wewe ulilikwarua, ulishinda yani?
Nimeshiriki event nyingi, ila shindano ambalo mara ya kwanza kabisa ambayo niliwahi kupata ni best model katika agri fashion.
Okay.
Nilikuwa nipo kidato cha 6, lakini nilialikwa tu na marafiki zangu niende chuo cha Sokoine University kipo Morogoro. Nilipofika pale kama mwalikwa tu, lakini nilivutiwa na mimi niende kujoin na wale models. Kwa bahati nzuri mimi ndio nilitoa lile taji, mgeni akaenda kutoa taji kwa watu.
Kwa hiyo ulikuwa mgeni alafu mgeni tena akakwarua taji.
Yes, nikawa best model.
Bana, hongera sana.
Asante.
Na shule, lakini pia hizi harakati za umisi na nini, Unatengeneza vipi hiyo timetable ya kuweza kufanya mambo yote haya?
Mimi kwa upande wangu naweza kuona kwamba kutokana na fashion ndio imenifanya leo nimefika SAUT Mwanza.
Ah.
Bila fashion nahisi hata nisingefika SAUT Mwanza.
Okay.
Kwa sababu wakati nafanya fashion, babangu alikuwa kwanza mwanzo alikuwa hapendi kabisa kuona naingia katika fashion. Ila mama ndio alikuwa ananiunga mkono.
Okay.
Niliingia mkataba na babangu kwamba nitafanya fashion lakini nihakikishe kwamba ninafaulu mitihani yangu yote. Kama nikifeli sitoendelea na fashion.
Okay.
Kwa hiyo fashion ina muda wake na masomo pia yana muda wake. Ila kipaumbele changu sana ni masomo, mazoezi nafanyaga tu Jumamosi na Jumapili. Basi, ila muda mwingi nakuwa nipo chuo.
Okay. Nimeona pia ulifanikiwa kushinda taji la Miss Njombe.
Ilikuwa ni Miss Tourism Njombe.
Miss Tourism Njombe. Wewe ni mzaliwa wa Njombe ama?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Songea, ila huwa tu tuna move kutokana na fashion, tunajitahidi kumove kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine.
Ah, yani mnaruhusiwa mtu wa mkoa fulani kwenda kufanya hiyo.
Yes, kwa kama nikiwa maeneo hayo na shindano limenikutia huko, naweza nikashiriki kwenye huo mkoa. Yeah.
Niambie experience ya Miss Njombe kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa hard. Mama sikuweza kupata nafasi ya kwanza, nilikuwa mshindi wa 5.
Okay.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu unaenda kushindana na wazawa wa kule afu wewe ni mgeni, inakuwa ni ngumu kidogo.
Inasemekana kuna story ambazo ziko mtaani pia kwamba nyie mamisi, yani mtu akishinda kwanza moja amepangwa na ashinde yeye, lakini pia kuna zawadi ambazo waga zinatangazwa, yani zile ni mnaambiwa tu pale atapewa si hivi na hivi, alafu hampewi. Ukweli ukoje?
Kuhusiana na masuala ya kupanga umisi ninakataa, sio kweli. Hamna misi anayepangwa. Juhudi yako, behavior yako ndio itakufanya wewe ushinde.
Okay.
Na kuhusu zawadi kwamba wanaahidi na hawatoi, kwa mashindano niliyoshiriki mimi kwa bahati nzuri kile walichokuwa wanaahidi kutugaia ndicho walichokuwa wanatugaia. Hatujawahi kupewa eti ile kwamba watu waonekane tu kwamba tumepewa kitu fulani afu hamna, hapana. Mimi nilichokuwa tunaahidiwa kupewa kwenye shindano kwamba mshindi atapewa kitu fulani ndio hicho hicho anachopewa.
Okay.
Yes.
Ni moment gani ambayo unaikumbuka katika kari yako ya umisi?
Kitu ninachokumbuka ni mwaka 2019 nilishiriki shindano la Miss Albinism ambako kiukweli sikuwa nimejiandaa kwa lolote lile.
Okay. Yeah.
Yaani nilikuwa nimeenda, babangu hakuwepo, mamangu hakuwepo, nipo mwenyewe. Even tu clothes zile za kuvaa nilikuwa ninajidesign mwenyewe, sikuwa na designer kwa siku hiyo. Lakini kitu ambacho Mungu alinisaidia sana, nilijikuta nimekuwa mshindi wa pili katika lile shindano. Yaani mtu ambaye sikujiandaa lakini nikakuta nimepata nafasi ya pili. Kwa hiyo moment waga nikikumbuka huwa najihisi kwamba sio kwamba ni kitu kama sina kwa wakati fulani ndio nikate tamaa kiasi hiko, niendelee tu kupambana.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu charming sana. Napenda kupiga story sana.
Okay.
Yes.
Basi hivyo tu.
Yes, napenda sana story hivyo hata kama mtu simfahamu akiniongelesha waga napenda kumjibu.
Kweli?
Yes, ni kweli kabisa.
Marafiki gani ambao wewe uishi nao, yani ukopi nao, unaona kama hivyo yani siendani nao kabisa?
Mimi kukaa na mtu mnafiki ndio kitu ambacho siwezi. Yeah.
Hivi mnafiki ni mtu ana namna gani?
Yaani ni mtu ambaye anakuletea vitu fulani hivi afu kiuhalisia ni kama hayupo hivyo. Yaani kwako anataka aonekane ni perfect person, lakini akienda kwa mtu mwingine anakwenda kukuongelea vitu ambavyo haufanyi au hata hujawahi yani hujawahi hata kutarajia kuvifanya.
Okay. Uko chuo SAUT, unasomea nini SAUT?
Sheria.
Sheria. Watu wakisikiaga sheria inakuwaga noma sana. Uko mwaka wangapi?
Ipo mwaka wa 3 sasa hivi.
Ah, mwaka wa 3. Hongera sana.
Asante.
Hivi sheria ni ngumu kama vile ambavyo sisi wengine tunasikia ama sheria ikoje?
Sheria ni ngumu kwa mtu ambaye hajazamilia kuisoma. Ila sheria ni nyepesi kwa mtu ambaye ana willing na kile anachokifanya.
Nimependa sana jibu lako. Na unasema sheria sio kusoma sheria sio kazi, kazi ni kupata muhuri. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ukiangalia matokeo ya watu walioenda kusomea muhuri mwaka huu, mwaka jana, yalikuwa sio mazuri.
Okay.
Walifaulu watu 16 tu. Kwa hiyo ndio maana nimeona kusoma sheria sio kazi kabisa. Kazi inaenda pale kwenda kutafuta ule muhuri.
Okay.
Yes.
Umejipangaje pia? Utaenda ama utasikilizia kwanza?
Ni lengo langu kupata muhuri, kwa hiyo nitaenda.
Sawa, na nimeona pia kwenye bio yako ni Miss SAUT, eh?
Ndio, 2020, 21, 21, 22, mwaka huu bado hatujafanya shindano.
Ah, okay, mwaka huu bado hamjafanya. Kwa hiyo 2020, 21 ulikuwa Rua.
Eh.
Alafu mwaka mwingine tena uliofuata hakuna aliochukua hilo taji.
Amna, tuligombania tena lakini nikapata mimi mwenyewe tena.
Ah, wewe unawezaje kupata hilo taji mara zote?
Ni kujiamini na kufanya mazoezi, pia tusisahau kumweka Mungu mbele. Maana kama hujamweka Mungu mbele usitegemee kama kuna kitu utaweza kufanikiwa. Mimi kabla sijaingia kwenye shindano huwa ninasali kwanza, naamini ninachokifanya. Basi.
Si ndio? Unasali kweli?
Nasali.
Okay, sawa. Una mahusiano?
Yes, nipo kwenye mahusiano.
Umeolewa yani?
Hapana, nina mchumba.
Ah, uko na boyfriend. Akakuvisha pete?
Hapana, ni boyfriend tu.
Kwa hiyo jimbo limechukuliwa Okay, hongera sana.
Kabisa. Asante.
Hongera sana.
Asante.
Niambie, ni character gani ya movie ambayo ukipewa utapenda uicheze?
Character ya kulialia hivi.
Ya kulialia? Ah, kwa nini sasa? Unapenda kulia? Kwa nini?
Mimi nikilia ndo napunguzaga maasira. Kama nikiwa na hasira nikilia tu zinaisha.
Kipi kilikukera? Ukalia? Yaani ukalia sana.
Kitu kilichonikera nikalia sana.
Yaani ukalia sana kwa ajili ya kupunguza hizo hasira.
Ni mwaka gani? 2019, 2020 nilipokuja huku chuo. Nilikuwa natakiwa niende nisafiri, niende Njombe. Sasa ndo nimefika first year. Nikamwomba babangu, maana mimi huwaga siendi sehemu mpaka nitoe taarifa nyumbani. Nikamwambia baba kwamba nataka niende Njombe. Alinikatalia, afu ilikuwa ni kitu cha muhimu sana nikifanye. Akanigomea ruhusa. Nililia kweli, yani hiyo siku nililia siku nzima.
Da, aise. Pole.
Asante.
Kitu gani kinashangaza kutokea kwako? Yaani mtu kuna, unajua kuna zile watu wanakuona tu hivi lakini kuna kitu ambacho hawakijui kuhusiana na wewe na kinashangaza of course.
Watu wakiniona jinsi nilivyoga wananichukuliaga ni very simple. Yaani ni mtu ambaye wengi hawajui nini ninakifanya. Maana huwa ninaishi katika sura mbili niseme. Nikiwa nipo maeneo ya chuo vile naonekana ni mtu ambaye ni normal person kabisa. Yaani kama vile sina kitu ambacho nakifanya, yaani kama sina talent, sina nini. Lakini ukinikuta kwenye stage ndio hapo unapoanza kushangaa kwamba huyu ndio yule ambaye ninamjua.
Sawa, ni kitu gani ambacho hauko vizuri nacho?
Kwenye nini yani?
Chochote ambacho unadhani kwamba yani mi no hiki hapana hiki. Mfano. Watu wengi ambao wanatokea kwenye Umisi end of the day tunawaona wanakuja kuwa ma video vixen. Wengine pia wanaenda kuwa wanamuziki. Sio, umenielewa vizuri? Unaweza ukawa video vixen?
Hapana.
Kwa nini?
Katika agreement yangu na babangu sikuwa, yani alikuwa hapendi iko, bora nifanye vyote lakini sio video vixen. Kwa hiyo nilimwahidi kuwa sitoweza kufanya. Kwa hiyo siwezi kuwa video vixen.
Ulishawahi kumuuliza kwa nini baba hapendi wewe uwe video vixen?
Aliniambia tu ni the way ambavyo video vixen wanakuwa wanaapia katika zile video huwa hafurahi navyo. Kwa hiyo sipendi kumkwaza babangu.
Okay. Unampenda sana daddy eh?
Sana.
Okay. Niliwahi kuzungumza na mdada mmoja akasema rushwa ngono nje nje kwenye hizo issue za umisi. Ni kweli?
Rushwa za ngono zipo lakini the way unajiweka. Nakumbuka hata mmoja katika watu wanaosimamia Miss Tourism amewahi kutuambia hichi kitu. Kama wewe utajifanya cheap, hamna mtu ambaye atakuacha. Lakini ukijiweka expensive, kila mtu atakuheshimu. Kwa hiyo rushwa ya ngono itakuja kama wewe wanakuona ni mtu cheap, watakufuata kweli. Lakini ukiona kwamba wewe kilichokupeleka pale ni swala moja tu, kupigania hilo taji lako, basi hamna mtu ambaye anaweza kukufuata.
Hivi na hiyo chipu unamaanishaje? Yani chipu kwa maana gani?
Yaani usijiweke mrahisi kivile kwamba mtu anakwambia ukiingia kwenye hili shindano mimi nitakusaidia ushinde. Hamna mtu anaweza kukusaidia ushinde pale. Ni wewe tu juhudi zako.
Okay.
Au mtu akwambia kwamba sijui katika hili shindano ukishinda nitakuongezea mimi hela ili wewe sijui ufanikiwe kitu fulani. Hapana, ukijiweka expensive kila kitu na chenyewe kitakufuata kwenye line. Lakini ukiwa unajiweka chini sana, ndio hiyo inapelekea watu wanakudharau.
Okay. Na kwenye umisi waga anazingatia nini? Tofauti na vile ambavyo tunaona, maanake mnakaaga kambini, eh?
Yes.
Yes. Au vitu gani ambavyo waga anavizingatia kule kambini?
Kule cha muhimu sana ni heshima yako, discipline ndio sana wanayoiangalia na jinsi ambavyo unaweza kuishi na jamii.
Sawa.
Maana kule mnaenda ni watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti, haumjui mtu yoyote kule ukifika. Pia wanaenda kuangalia kwamba utawezaje kuishi na jamii yako ukipewa lile taji.
Okay.
Yeah.
Umeitangaza vipi SAUT wewe kama misi wao?
Nimeitangaza kwa kiwango fulani, maana tulikuwa tuna event tunazifanya, naenda kuwakilisha chuo. Kuna baadhi ya vikao vya models na mamisi wa vyuo vyote vya hapa Mwanza. Nilikuwa nikienda kukiwakilisha chuo changu.
Na umeshaifikiria Miss Tanzania?
Yes, nimeifikiria.
Mipango ikoje? Na mwaka gani?
Nilikuwa nasubiri nimalize chuo kwanza hapa, maana chuo kina bana bana kidogo. Kozi yenyewe ni ngumu, inahitaji muda. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nikimaliza chuo, itakuwa miaka bado inaruhusu, nitagombea.
Okay.
Yes.
Ni miaka mingapi yani Miss Tanzania labda miaka mingapi mwisho?
Miaka 24 mwisho.
Ah, miaka 24. Kwa hiyo ushaweka hapa kwamba mpaka namaliza chuo unaweza pia ukaifanya.
Yes.
Kweli?
Ndio.
Okay, una umri gani sasa hivi?
Na miaka 23.
20.
Haijatimia lakini. Kwa sababu unaendaga na mwaka. Bado mpaka mwezi wa pili ndio nitatuza.
Ah, mpaka mwezi wa pili. Kumbe ni kesho kutwa tu hapa tuna birthday yetu.
Ni kesho kutwa. Yes.
Okay. Uko kwenye urembo sasa hivi takriban miaka kadhaa hapa katikati. Nataka niambie legacy yako ni nini? Unatamani siku moja yani uache nini yani kupitia huo urembo ambao unaufanya?
Mimi kwangu urembo ni kitu ambacho nataka kije kwanza tu nitaka yani nifanye tuondoe hii dhana kabisa kwamba wanamitindo ni wahuni au watu wenye wanaofanya fashion ni watu ambao hawafai kwenye jamii. Yaani nataka niondoe hii kwanza hii nadharia ambayo imewekwa. Na nitaiondoaje?
Yeah.
Kwanza mimi mwenyewe nikijiweka tofauti na wale ambao wamepita nyuma. Hii itanifanya kwamba hata watu wengine waige kwamba nataka kuwa modo lakini niishi kama maisha anayoyaishi Queen Jojo. Au nataka niishi kama alivyokuwa anaishi Queen Jojo ambavyo alikuwa anafanya mambo yake.
Okay. Sawa. Wewe ni kijana. Naomba tuzungumze mawili matatu kidogo hapa mwisho kuhusiana na vijana.
Yeah.
Ni mtoto wa kike pia au ambaye unatazama sasa hivi kwa sababu inafikia stage mpaka unakiwakilisha chuo.
Yeah.
Unadhani kijana kama kijana, hasa mtoto wa kike, anaweza akajikomboa vipi kiuchumi?
Mtoto wa kike anaweza kujikomboa kiuchumi kwa kufanya shughuli yoyote ile ya kibiashara. Mfano mimi hapa ni Miss leo, nafanya mitindo.
Yeah.
Lakini wanaojua watakwambia ninauza viatu, pia nauza ubuyu.
No. Sasa mbona usemi sasa? Kumbe unauza ubuyu pia na viatu.
Yes, nauza ubuyu, nauza viatu.
Okay.
Lengo ni nini? Ni kwamba nataka niongeze uchumi wangu, nisiwe tu tegemezi kwamba all the time nitegemee kwamba baba anipe, mama anipe, boyfriend anipe. Hapana.
Okay.
Yes.
Kwa kufanya biashara ndogo ndogo pia inasaidia.
Ndio.
Nadhani ugumu wa maisha ni chanzo cha mimba za utotoni.
Kweli, ugumu wa maisha ni chanzo cha mimba za utotoni. Ukiangalia sana especially kule vijijini. Watu wengi wanapata mimba kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Kivipi yani?
Unajua ukiwa kwenye mazingira kule vijijini tuseme, mtu unakuta kwamba familia haina uwezo na wewe ndio mtoto wa kike.
Okay.
Unaweza kukuta wewe ndio upo peke yako au ndio mkubwa kwenye familia. Ni mkubwa kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuzaliwa lakini ni mdogo kiumri. Inakulazimika sasa wewe uende ukapate mume au huyo mchumba aweze kuhudumia familia.
Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha unapelekea mimba za utotoni.
Kwa asilimia ngapi?
Ni asilimia chache sana.
Kwa asilimia chache. Tunawezaje sasa kuizuia hii?
Njia sahihi ya kuzuia hii ni kwanza sisi wenyewe kujitambua vijana.
Okay.
Pia serikali ifanye juu chini, hata iwe ina, unajua tunapewa elimu tukiwa huku chuoni na hata huko elimu ya O level kule advanced tunapewa elimu, lakini sio elimu ambayo inatujenga sisi kujiajiri. Yaani ni elimu ambayo tunapewa kwa ajili ya kuajiriwa.
Okay.
Wangeweka hata mtaala ambao utakuwa unatufanya sisi baada ya kukosa ajira za serikalini au ajira za sehemu fulani tuweze kujiajiri sisi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Na niliona moja ya posta yako ilikuwa ni, of course ni mwaka jana, mlienda kutoa elimu. Zile event tunaandaa mwenyewe ama kuna mtu ambaye anaandaa lakini anaona kwamba tukimweka Queen Jojo hapa itakuwa nzuri zaidi?
Kuna baadhi waga tunafanya wenyewe kama wenyewe, maana mimi nipo na group langu inaitwa Katwe Kila Sauti.
Inaitwa?
Katwe Kila Sauti. Hiyo ambayo uliona nimeipost ilikuwa ni charity aliandaa rafiki yangu.
Okay.
Wapo na organization yao. Lakini aliona umuhimu wangu wa mimi kuwepo. Akaomba niende ili niende nikawape hata wale watoto elimu juu ya fashion. Pia kwa sababu aliniambia kuna watoto mle wana vipaji vya fashion lakini hawajui waanzie wapi.
Okay.
Kwa hiyo aliniomba mimi niende nikawasaidia wale watoto jinsi ya kukuza vipaji vyao.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Na watu wakihitaji kukupata wanakupataje?
Wanaweza kuingia kwenye account yangu ya Instagram kama Queen Jojo Vani. Pia Facebook tunapatikana kwa Queen Jojo Vani. Namba yangu ya simu tunatumia namba ya group zima ambayo ni namba ya Katwe Kila ambayo ni 0672624013.
Okay.
Yeah.
Katwe Kila ina members wangapi?
Mpaka sasa hivi tupo memba 10.
Memba 10. Wote ni wanawake?
Hapana. Mpaka sasa hivi tuna dada 9 na mkaka yupo mmoja.
Kwa nini hamja balance gender?
Bado tunaruhusu watu wa join kwenye Katwe Kila kwa sababu lengo letu ni moja. Karibia wote ambao wapo kwenye hiyo Katwe Kila ni mwaka wa 3 wanaondoka, wataniacha mimi.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia ninao jukumu la kuongeza models wengine ili tuweze kuendeleza kizazi cha modo katika chuo chetu.
Okay.
Yes.
Vigezo na masharti vya kuungwa kwenye group ni vipi?
Kwanza tunahitaji mtu ambaye yupo kweli serious na fashion. Hata kama hujui tutakufundisha. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Tutakufundisha vyote vile, yani tupo lazima tutumie muda wetu tukufanye wewe ujue. Tunataka umri wowote ule, mpaka watoto tunafundisha, maana agency yetu ya DA inapokea hadi watoto. Yes. Kwa hiyo ni umri wowote, na pia urefu ni kuanzia inchi 4 kwenda juu.
Kumbe mpaka urefu pia unazingatia?
Tunazingatia urefu pia.
Okay. Haina shaka da. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kupiga story na Miss Jojo. Hongera sana.
Asante.
Lakini pia mimi nakuombea mwaka 2023 ukawe mzuri sana kwako, kwa kitu ambacho unakifanya.
Amina.
Yes, kwa sababu umezungumza pia mnatoa madarasa na vitu kama hivyo, lakini pia harakati za umisi. Cha mwisho kabisa,
Cha kumalizia niwaambie, kama kuna ndugu yako, rafiki yako anafanya fashion, please usimkatishe tamaa wala usimwambie kwamba fashion ni uhuni. Fashion sio uhuni, ni talent au ni karama kama karama nyingine tu.
Okay.
Yes.
Bwana, asante sana kwa wakati wako, asante sana kwa kuitazama VOT Media. Yes, nilikuwa na Miss Jojo, ni Miss Sauti, umeelewa? Mpaka sasa hivi taji analo yeye bana, au vipi? Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Behind the camera, my brother from another mother, anaitwa Comic Cliff, au sio bana? Yes, si ni VOT, tunapatikana Instagram VOT_media, lakini pia unaweza ukatufuata kupitia Twitter, tunatumia VOT Media, Facebook VOT Media TZ, au sio bana? Yeah man, si tuna kiki hivyo. Mimi naitwa Allen Sniper, Instagram, Facebook na Twitter, icheki pale, alafu kila kitu kinakuwa fresh zaidi. Happy New Year, see you next time. I'm out.